Karibu Lecture Room Online. Siku ya leo tutajifunza jinsi ya kuweka effect ya rain katika picha. Hatua ya kwanza, uta click custom shape. Utachagua shape ambayo utaitumia. Mimi nitaitumia shape ya mstatili. Nitaidrag kwa kuichora. Nikishaichora nitairesize vizuri. Nita click move tool na kuiresize. Nita click OK. Baada ya hapo nita click tab ya filter, nitachagua noise, nita add noise. Ukiadd noise inakuwa kama hivyo. Nitahakikisha noise yangu ipo uniform, vile vile monochromatic. Nitaresize vizuri, nita click OK. Utakuja tena uta click tab ya filter, utakuja kwenye blur, utachagua motion blur. Kwenye motion blur utakuletea option ya kuweka hii mvua yako. Kuna zile mvua za upepo, kwa hiyo unakuwa una rotate hivi, unachagua direction yoyote ile ya mvua yako ielekee. Kwa mfano mimi nataka iwe ya upepo, nitachagua kama hivi na ile size, nitachagua aina hii hapa, nita click OK. Ukimaliza uta size hii shape ifit kwenye ile picha ambayo unatakia effect ya rain itokee. Nita click OK. Baada ya hapo nitafika kwenye layers. Juu ya layer kuna sehemu ameandika normal, nita click normal, nitachagua screen. Ukichagua screen, kwa hiyo unaonekana effect ya rain imetokea kama hivi. Unaweza ukaipunguzia capacity. Capacity unaipunguzia hapa, uta click capacity, utakuwa na ile size. Hivi ndivyo jinsi unavyoweka rain effect katika Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe ili kupata mwendelezo wa tutorial zingine kuhusiana na Adobe Photoshop.